Fanya kitu unafanya, fanya kitu yanafanya basi.
Unanitambua. Sikuje twende nje.
Fanya sasa nje nini fanya?
Sikuje twende nje.
Si ufanye?
Hamna heshima.
Kijana, toka. Toka, toka hii mlango. Nasema utoke, toka. Toka.
Fanya kiwewe uko hapa na kierere ya ujinga na
Bro.
Toka kabisa.
madarau.
Na usiwahi niletea huyu mtu hapa kwangu. Toka.
Sawa. Kama unakuja na mzazi ni sawa.
Toka, toka, toka. Toka, kwenda, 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 kwenda. Kwenda.
Umekuja nini huku?
Pesa yangu iko wapi?
So cheki tafadhali.
Umenifuata nini?
Pesa yangu iko wapi?
Umenifuata nini huku?
Wacha, unajua sasa tukikuja tena tuanze kugombana hivi.
Unajua sasa si alinitupia manguo nje akanifukuza. Amenifuata nini?
Sija kukujia, mimi nimekuja pesa zangu.
Pesa gani?
So cheki. Acha tulie hivi, sawa?
Eh? Wacha, pesa gani unataka?
100 Kenya ilitoa kwa nyumba. Kwa draw.
Umeshika pesa wewe. Wewe umeshika 100,000.
Okay, guys, so hawa si nikaa nataka kusikia, naambia wanyamaza nataka kusikia.
We.
So Kelvin amekuja hapa, cheki tafadhali, tulia kwanza.
We. Unajua sasa saa yako kwetu. Alinifukuza huko, akanionyesha madharau, alafu ndani amefika hapa hivi tena.
Okay, najua mtu hufanya makosa, si ndio?
Ati mtu ufanye makosa hiyo yake naye ni too much.
Kama amekubali kukuja, unajua yeye amenipigia simu akaniambia kuja, nikamwambia it's okay
Cheki sambia udem atulie.
Amekuja amefuata nini?
akuje.
Ndo nauliza amefuata nini? Siongee, amefuata nini huku?
Okay, so guys, Kelvin amenipigia simu akaniambia nataka kuongea na Esther na baba Esther. So I had to be like, unajua lazima tukae watu wakubwa. At this thing chukuaje?
Hakuna mambo na watu wakubwa hapa.
So mimi nimeamua like to set this camera, aongee na yeye,
Huyu umenifuata nini?
Gasi usinyamaze.
tusikie cha anasema, tujue anasema.
Siongee kitu umenifuatia hapa hivi.
So
Nataka pesa zangu.
Pesa gani? Mimi nilichukua pesa yako? Eh?
Kelvin, pesa gani za? So guys, remember to subscribe to our YouTube channel.
We, nilichukua pesa yako?
Tuende check. Ngoja kwanza Esther.
Najua ako sahi kwetu.
Esther.
Alinionyesha madharau akanigonga, yani akanichapa. Sahi umefika huko ati umekuja pesa.
So Esther, wacha nikuulize. Ni ukweli ulichukua pesa zake 100,000?
Sasa nilichukua nikapeleka wapi? Huyu hata ameshika 100,000 ama anataka kudanganya. Si unataka kudanganya watu wewe?
Unajua the best thing, so umesema babako ako ni venye ametoka kidogo, si ndio?
Si anaka.
Ajenda kazi, si ndio? Sawa, acha tumngoje hapa bro uongee.
Pesa gani nilichukua pesa yako?
So umesema ni mwanaume uogope babake, ndio uniambie ukasema unataka kuongea na wao wote.
Ako na madharau ya ujinga, hakuna mahali nitakupeleka wewe.
Kwani niko hapa ni wapi?
Nilichukua pesa yako saa ngapi? Nilichukua pesa yako? Unanichomea tu huko jina ati mimi nimeiba pesa yako. Pesa gani niliiba? Ha?
Esther.
Nilichukua pesa yako?
Esther. Esther, acha tuongee kama watu wakubwa.
Huyu jamani mjinga sana. Anaweza sema aje ati mimi
Bro, uko sure ulichukua pesa
Nitaje mjinga
nilichukua pesa yako?
zake?
malai.
Nilichukua pesa ngapi?
Nitaje
Nilichukua saa ngapi?
Tafadhali, tafadhali.
Nilichukua saa ngapi? Sema tu ukweli hapa.
Msianze kutusiana.
Unajua mimi sitaki mchezo. Sitaki kuniharibia jina watu waanze kusema eti mimi ni mwizi. Nilichukua pesa yako.
We ni mwizi.
Wacha we pesa umeashika tu mingi zenye nilichukua za msae 50,000 ndio umeashika tu ukahesabu hivi 150. Unasikia? Usianze kusema hapa ati nilichukua pesa yako. Pesa gani? Ama umejileta tena nikusaidie?
Babako ako wapi? Babako ako wapi?
Si anakaa, ngoja anakuja. Kwanza atakupata hapa ndo utajua
Sawa. Mimi unajua hata hakuna kitu
Hebu
ujinga.
tunaongea naye. Hakuna kitu tunaongea naye bidii.
mpigie simu, piga simu.
Hakuna kitu unaweza ishtuka na uko kwake.
Hakuna kitu tunaongea naye.
Kuna ujinga.
Nakwambia hakuna kitu tunaongea na yeye.
Mpigie simu, mpigie simu.
Usidhani hapa ni huko kwenu. Hapa si huko kwenu.
Esther, mpigie simu.
Unipigie babako.
Nimekulisha, nimenunua vitu kwa nyumba ati unaenda kusema eti hizi vitu zote ni mimi nimenunua.
Umenisha ni kwenda.
Ulikuwa na kazi? Ulikuwa na kazi? Wewe ni mjinga. Hata hauna asandi. Kazi yako ni kupeana mimba.
So guys, acha niwaambie. Naona kugombana, that's not a thing inaweza tusaidia.
Huyu hata anabo. Imagine unaweza sema aje ati mimi nimekuibia pesa. Pesa gani nimeiba yako? Sasa ukicheka unamaanisha uko na pesa ya kuibiwa? Kona ujinga.
Oh. Bro, unasikia?
Kona ujinga sana. Ati nimekuibia 100,000.
By the way, unajua Kelvin je, umetufanyia madhara mengine mbaya sana.
100,000 mimi nikakuibia. Wewe pesa umeashika tu mingi ni 50,000 zenye nilikupea.
50,000. Okay.
Unasikia?
Sawa basi.
Zenye nilikupea na hiyo nyumba si wewe ulipanga. Unaanza kusema hapa ati hii nyumba ni mimi nilipanga wewe sijui nini. Ulikuwa na pesa? Ha? Ulikuwa na pesa? Ati mnaenda huko na wewe mama wako ati unasema eti mimi nimekuibia pesa. Mimi? Wewe ni mjinga. Yaani hata hauna adabu.
Najua mimi hakuna venye tunaweza kubonga na udem. Ita babako.
Okay.
Ongea tu mingi.
Wacha mzee akuje. Wewe wacha baada akuje afika hapa. Wewe jichoche tu hapa hivi.
Fade, fade. Unasikia fade, fade.
Acha Fada akuje, Fada akuje.
Aki bro uko na madharau.
Unajua uko na ujinga, uko na ujinga. Hiyo madharau yako hakuna mahali itakupeleka.
Aki bro uko na madharau.
Ati anasema 100,000.
Ita Fada akuje.
Wewe sasa.
Ita Fada akuje.
Wewe uko na 100,000 yenye mtu anaweza kuibia. Wewe mwenyewe hata unakaa aje mwenye unasema eti unaibiwa 100,000. Oh my God.
Okay, mimi hakuna kitu tunaweza bonga na wewe.
Mungu wangu, aki wewe. Alafu unajifanya ati pastor wa Sunday school. Unaendanga kusoma kufanya nini huko?
Unajua bro, hakuna
Unaendanga kudanganya watoto wa watu huko.
Mpige akuje sasa.
Wewe ni mjinga.
pigia babako malaya.
Eh bro.
Wewe ndo malaya juu huwezi kuwa na wanawake watatu 10.
Check.
Wewe ni malaya tena mkubwa, wewe ni mjinga.
Ai. Esther, Esther.
Ako kwetu saa hii naweza ongea chenye nataka.
Sawa, sawa.
Wewe ni mjinga ati anasema eti mimi niko na 50 100,000 nimemuibia.
Mpigie simu.
Oh my God.
Mpigie simu.
100 wewe. We na ukome, unasikia?
Mpige. Ah, cheki.
Ukome.
Esther, tafadhali.
Hiyo kuniari. Imagine hata wewe uambiwe tu eti umeibia msee 100,000.
Bro, kaa chini. Leta tuko hapa.
Habari ya vijana,
Poa.
Mzuri.
mmekuja kunitembelea na mbona mmesimama? Oh, ni vizuri.
Kaa chini, kaa chini.
Esther, haujatafutia wa vijana chai ama wamekunywa kama siku?
Kaa chini Kevin.
Takunywa tu.
Oh, habari ya mtokako?
Ah, mzuri. Labda huko mkaje huko?
Huko tuko salama. Nimetoka kazi nikakuja nikaenda kutembea tembea kidogo ndio nione vile iko hii dunia. Habari ya kijana, umekuja kuniona?
Ah, mzuri. Naamua kuja kufika leo huko.
Umefanya mzuri.
Asante.
Niliona msichana alikuja akaniambia umemwambia aende kwao ama ulifukuza, sijui wewe mwenyewe ndio unajua vile ulifanya, kama ulifukuza yeye ama ulimtuma, ni sijui. Lakini ni vizuri umekuja uniambie ni nini inaendelea kati yenu, kati yenu.
Haya. Haya. Sasa iko hivi, huyu msichana wako bidhi alikwambia alivunja TV.
Huyu msichana ni mtoto wa kucheza na TV.
I don't know, sijui shida ilikuwa gani. Sijui, nimepata TV imeangushwa, carpet imeenda. Na mimi sasa sikuwa najua like ameenda.
Kapeti imeenda wapi?
Sijui penye imepotea. Penye amechukua.
Dadi ngoja, huyu jamaa hakuna kitu anaongea. Nilifunja TV, nilifunja aje? Hiyo usiku ukigonga gonga hivi. Ni mimi nilifunja.
Yaani nalewaga.
Si ulikuwa na hasira zako ati juu nimeachwa huko.
Hapa ni kwangu na hakuna mtu atapiga kelele hapa. Mtaongea kiheshima.
Ni hivyo sasa.
Na mkiona mtaki kuongea kiheshima, mpite hii mlango. Mimi sitaki kukasirika saa hii.
Sasa akisema nilifunja TV mimi ni mtoto. Ama ni yeye mwenyewe aligonga, alikuwa anataka kutafuta makosa.
Carpet nani kijana, tangia uanze kuishi na huyu msichana amewahi kuibia?
Hakuibaga, lakini sasa kuna venye aliona hata sijui venye naweza explain. Alafu sasa mimi sikuwa nimejua by the way.
Anyway, hii ni hatari.
Sasa so venye nilimfukuza na nguo zake.
Oh, ulimfukuza. Na umemfuata.
Jefta hizo vitu amenifanyia. Si ndio mimi hadi sikuwa nimejua amechukua pesa.
Pesa gani?
Alichukua pesa kwa drawer. 100K.
We, pesa inawekwa kwa benki ama kwa draw? Watu siku hizi wanaweka pesa kwa M-Pesa, wengine wanaweka pesa kwa benki, wengine wanatembea na pesa zao kwa wallet.
Si lazima.
Yako inawekwa kwa draw, huna matumizi ya pesa.
Hiyo pesa ilikuwa na mipango zake. Ilikuwa ruracio, tulikuwa tunafaa kwenda na mwende. Sijui venye alichukua hiyo pesa akaenda nazo.
We bwana, huyu rafiki yako anajua kila anasema.
Huyu.
Mimi msichana wangu aweke pesa ya kupelekea msichana bibi mwingine mahari.
Hizo pesa iko yake.
Sasa dad, ngoja. Mimi nakuibia aje pesa?
Bedi, acha nikwambie.
Ati anasema 100,000. Nilikuibia saa ngapi?
Kwani mtu anaibaga kije?
Mimi naweza ipa pesa yako. Wewe pesa tu umeaishika zenye zilikuwa za dadi zenye alikuwa amenifungulia ilikuwa 50,000. Ndio umeaishika kwa mkono yako hii. Umeaishika 50 oh, 100,000 wewe.
Ah, sijaishika.
Na mbona unasema nini nimekuibia?
Hujawahi shika. Na sasa mia imetoka wapi?
Ulipata wapi?
Sijaishika. Unajua ni mzee, cheki.
Kuna pesa yenye mtoto wake alinipea bidii, alinitumia kwa M-Pesa.
Mchezo.
Akaniambia ilikuwa birthday yangu, akaniambia je, ndio hii surprise yako. Si ndio hivyo?
Akakutumia pesa yangu.
20,000. Mimi hadi sikujua kama alichukua bila permission yangu.
Ni 20,000 ama 50,000?
Mimi ni
Jua anasema
Pia ako na
20,000.
50,000, anasema 20,000.
mchezo.
Bidii naweza kukuonyesha kwa M-Pesa, bidii ni venye nimeacha simu yangu. So hadi hata utakuja kwangu uone, sawa?
Kwako jana mlinifukuza mkanifanyia madharau tena nikuje.
Ama nitakuforwardia message.
Okay, no problem.
Ndio uone pia, ama screenshot, hata si hata kuforward screenshot. Si ndio hivyo?
We.
So iko hivi. Sasa hiyo 20,000 alinipeaga, mimi nikanunua microwave. By the way, si uliona hiyo microwave?
Ukanunua microwave kwa pesa yangu. Endelea.
Nilipewa 20,000 nikaambiwa ni gift.
Endelea, endelea, we endelea.
So akanipeaga and then nikanunua ile leather bag. Si uliona 10,000. Uliona ama kuona?
Mimi niliona lakini sasa sijui kama ndio ulinunua ama sio ulinunua.
Thank you. Isha isha. Ni hivyo.
Oh.
Wewe.
This is the money yenye nishashika mtoto wako.
Wacha, hebu sema ukweli. Si unaendanga church unasema wewe ni pastor wa Sunday school? Sema ukweli.
Sasa si unaenda kanisa pia wewe.
Wewe sema ukweli, si tunaendanga. Umeniona nikisema mimi ni pastor? Wewe ni pastor na unadanganya. Sasa ukianzia kudanganya nyumbani huko sasa utaenda kufunza nini? Si ni uongo tu huko. Wewe umeishika 100,000.
Nani alikwambia mimi nafunzanga?
Wacha, umeishika 100.
Meta, unajua hakuna kitu tunaongea na wewe.
Umeishika.
Mzee, wewe tulikuwa tunaongea na wewe.
Pesa umeishika tu ni 50,000. Na zenye nilikupea tu ukihesabu, achana na mambo ni M-Pesa. M-Pesa ilitoka wapi? Ati nilikutumia kwa M-Pesa.
Mzee, unaweza ongea nini?
Uko na mchezo.
Unajua mimi nashindwa, hakuna kitu tunaongea na huyu mzee.
Kwanza hizo pesa lazima unirudishie.
Ngoja, ngoja, ngoja my friend. Wewe umefukuza mtoto wangu amekuja. Umemfuata unamuita mwizi. Wewe kijana, uko na wazazi?
Wako.
Walikufundisha tabia ukiwa mdogo ama ndio unajifundisha tabia ukiwa mtu mzima?
Ah, sasa mimi nataka rights zangu.
Oh, right zako ziko hapa kwangu.
Si nimekuja ndio nikwambia at least ndio tukiendelea mbele pia unajua msichana wako alinikosea.
Hey, kijana, mbona unataka nikasirike?
Najua pia mimi pesa zangu zinaniuma.
Oh, zangu za kuangusha duka zikuniuma.
Mi huyu msichana wako hakunipea pesa yako.
Huyu msichana ameajiriwa wapi kazi?
Sasa ningejuaje?
Kwenye alikuwa
Huyu kijana ako na ujinga.
Okay.
Ah, cheki mzee, iko hivi.
Sasa umekuja kunidai pesa yenye ameiba.
Ah, nilikuwa nataka kukwambia ndio tukienda mbele unajua kenye alifanya.
Oh, kwa hivyo wewe unatafuta kesi ya kupindua majukumu yako umeshindwa, unatafuta kitu ya kupindua, tuachane na vile tulikuwa tunafikiria.
Ah, sasa hivyo.
Ah. Oh, sasa ah.
Mimi tu ni pesa zangu ninataka. Basi akitaka 20,000 mimi naweza mrudisha.
Lete.
Sawa, nitamtumia pesa zake.
Usitume, lete.
Sawa, nitamleta. Na anipea 100,000 yangu. Ni hivyo.
We Esther, ngoja, ngoja Esther.
Umesikia? Anipea 100,000 yangu na mpea 20,000.
Wakati nafungua ile biashara, stock ya kwanza ilikuwa ya pesa ngapi?
100
100. Saa hii iko na kiasi gani? Saa ile duka tukienda tufanye sukari ni mifuko mbili, unga ni mfuko mmoja, hiyo ni nini? Hiyo ni nini? Inafika pesa ngapi?
20
Huyu amekuja kunidai ngapi?
100. Sasa anadai pesa yenye sijachukua.
Sasa, hey, unajua ukiruka, ruka tu story na unajua umechukua pesa zangu.
Wewe unajua? We, hebu acha. Nilichukua pesa yako saa ngapi? Kwanza hiyo siku venye niliachwa huko nililala kwa hiyo room.
Cheki bro. Sikia.
Ndio useme nilienda nikachukua.
Cheki. Cheki iko hivi.
Enda uulize huyo mwanamke wako mwenye unajidai ati sijui mlikuwa mnaenda sijui wapi.
Bro, unakumbuka nikikwambiaje? Tulienda na Mwende kwao, kwa anti yake.
Ngoja, toa hapa story ya Mwende.
Sasa najaribu kuleta venye hiyo pesa ilipotea.
Huyo Mwende ndiye anafanya msichana wangu wako hapa, si ndio? Tena unakuja kutaja jina la mtu mwenye ameharibu nyumba ya msichana wangu kwao.
Sasa nataka kuambia venye kulienda.
Sitaki kuniambia vile kulienda.
Okay, wacha niambie huyu basi.
Usimwambie hapa kwangu.
Ni kwake. So lazima tufuate rules anasema. Cha kusikia wewe mwambie cha kusikia.
Wewe niambie unataka nini? Mimi nikutafutie, nikulipe ati pesa yenye msichana wangu ameiba, ama wewe
Sasa dadi utamlipa aje pesa yenye sijachukua? Huyu amejua mahali penye ameweka pesa na wanawake wake.
Na wake wake wagani sasa?
Si wewe ndio unajua?
Kelvin kwambia
Hmm? Juu huwezi sema tu vitu zenye haziko. Naweza kuipia aje pesa wewe? Hiyo miaka yote tumekaa na wacha.
Kama ulichukulia baba yako ni ngumu ukuje unibie.
Wacha hiyo tumechukua hiyo miaka.
Kama uliiba baba yako ni ngumu ukuje ibe. Ai.
We, hivyo ndivyo mnaishi kwa nyumba yenu?
Huyu yani hata enyewe mtu akumbukangi mahali anatoka.
Mnashinda kuzozana hivi, kuzozana hivi, kuzozana hivi.
Ati nini?
Wewe unakumbuka place ulitoka?
Kwani wewe ndio ulileta hii Nairobi? Wewe ndio ulileta hii Nairobi?
So ulikuja kutumia uongo, ukora, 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 ukora.
Hata wacha tu nicheke.
Ndio nasema huyo alinileta Nairobi.
We, hebu tu nicheke.
Sijui mimi hata sikujua.
Juu huyu penye nilimtoa ulikuwa una shida na t-shirt moja for one week. Hata yani nikiangalia hivi naweza mgongea tu. Oh my God.
Itakuwa na shinda t-shirt moja kwa one week.
Oi, najua umenipea mimba lakini penye ulitoka wapi?
Unajua huyu msichana akisema ati alienda alinitoa.
Najua maisha yake
Ngoja,
Aki, wallahi aki hamna
alianzia wapi?
ngoja, ngoja.
heshima.
Hadi anashinda hii malaya.
Nyinyi hivi ndivyo mnaishi
Aki
Wewe hauna heshima.
wewe? Hivi ndivyo mnaishi huko kwenu?
Lakini sana unajua shida ni
Wewe umekuja kudai pesa ngapi?
100,000.
100,000.
Yeah.
Unadai nani?
Si nakuja nikwambie ndio pia
Ngoja, wewe niambie unadai nani?
msichana wako.
Huyu. Nipe evidence yeye ndiye alichukua.
Sijui ndiye alikuwa anakaa kwa nyumba.
Hiyo nyumba inakaa wanawake wangapi?
Okay, pia akupea evidence yeye ndiye alinipea pesa zake. Yenye anasema alinipea
Si nyumba inaonyesha.
Ngoja. Okay fine.
500,000 ama ni 50,000.
Wacha nikilipa landlord pesa wewe ndio ulilipa.
Okay fine. Okay fine. Okay fine. Yeye ngoja, wewe ngoja, ngoja.
Sasa ndio ite ule landlord mwenye unasema unalipaga.
Aki, tafadhali.
Ngoja. Nyinyi mnanipigia kelele sababu naona nyinyi mna reason kitoto. Sawa sawa. Wewe umekuja hapa kwangu kudai 100,000. Si ndio? Yenye unadai msichana wangu ndiye amekuibia. Mwende hajui matumizi ya pesa.
Sasa
Esther ndiye anajua kutumia pesa. Mwende hajui kutumia pesa. Ndivyo unajaribu kuniambia?
Mwende.
Hajui kutumia. Hata ukimwekea hapa pesa anaiangalia kama vile umbo inaangalia nini?
Sasa ilikuwa kazi.
Masukuma.
Acha nikwambie.
Wewe jibu swali.
Mwende anajua kutumia pesa.
Anajua.
Aha.
Kwa hiyo mbona umeona tu huyu?
Mwende akuwa, sina kwambia uliza huyu.
Na kama alichukua akatoka.
Bro.
No, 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 no.
Tebu
Acha nikwambie,
No, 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 no.
mwambie.
Hakuna kitu utaniambia.
unajua tunataka tukae clear. Tukitoka na baba ya Esther huko, tulikuacha Esther Mwende na wewe.
Mwende akuwa. Silikwambia mwende
Hata
Sasa ameenda job na
akona kazi.
kama hakuwa alilala nje.
alirudi.
Hiyo siku hakulala.
Oh, hapo that day. Lakini ulisema ameenda alirudi.
Alikuwa ameenda job na alirudi usiku.
Alirudi, si ndio?
Si nililala kwa kiti.
Hiyo ndio yenye Esther aliambia.
Asubuhi hakuamkia kwa hiyo nyumba akatoka.
Na ni mwende akuwa by the way.
Nililala kwa kiti na aliamkia kunichapa asubuhi.
Okay, msichana wangu alilala kwa kiti, si ndio? Mwende alilala wapi?
Mwende akuja. Sina kwambia, nilikwambia je nilipeleka watu kwa akaunti yake, si ndio hivyo?
Wewe hebu sema ukweli wewe.
Si nilikwambia hivyo?
Kai.
Esther aliniambia, okay.
Wewe sema ukweli. Sasa sema kinyo nilikwambia.
Yeah, wacha niseme cha nilisikia. That moment nimekuja kuangalia Esther mgonga, nikuja Esther aliniambia kwamba Mwende pia alikuwa that day. Unasikia? Uligonga Esther, wewe na Mwende mlichangia nyote kumgonga.
Kunigonga.
That the day mmefuza Esther kwa nyumba akatoka. Meaning that day.
Bedhe siko ama bedhe unaweza sikiza kama huyu malaya alisema aje.
Hiyo utatoa.
Wewe ni malaya wa kwanza.
Cheki, usitusi msichana wenyewe kwa
Wewe. Hapa kwangu ukikuja kuita msichana wangu malaya, hata hii mlango haitafunguka lakini utatoka nje.
So iko hivyo.
Usituambie sasa. Hapa kwangu umefuata msichana, umemuita mwizi.
Definitely.
Kitu ya kwanza. Kitu ya pili, umemfuata kwao kumuita malaya. Eh? Maana kwamba heshima yako ni kidogo hivi. Kakitu hivi. Wewe mwenyewe mtu mkubwa kichwa, lakini akili kwa hiyo kichwa ni kitu kidogo hivi.
Haiko hivyo.
Sababu sijui yule vile sijazaa vijana. Ningekuwa na vijana ningewaachilia wakulime sawa sawa.
Haiko hivyo.
Lakini tabia yako my friend, fanya namna hii.
Hii ni mbaya. Hii ni mbaya.
Huwezi beba matusi. Nadhani wazazi wako ni kama wako na tabia kama yako.
Tusingilia hapo sasa, tusifika hapo.
Hawajakufundisha tabia ya kuishi na watu.
Mzee, tusifika hapo, tusifika hapo.
Juu, Kelvin.
We, hapa kwangu huwezi nitisha.
Tusifika hapo. Na pia mimi huwezi nitisha.
Oh, hapa kwangu
Kelvin.
Mimi huwezi niambia pia.
huwezi nitisha. Oh.
Story na wazazi wangu.
Kelvin. Najua umekuja hapa.
Kevin, umeninia hapa saa hii, saa hii, saa hii. Umetutusi hapa, umetusi msichana wangu hapa saa hii, malaya saa hii.
Na huyu ni mzee mkubwa kwa hapa, hutaki kumwonyesha heshima.
Umekuja kwangu umetusi msichana wangu kwa nyumba yangu malaya. Ukweli.
Nimesema okay, pole pole.
Umekuja, ngoja.
Kwani
Pole.
Umekuja umeniambia msichana wangu ni mwizi.
Sasa